Lisa, we Lisa,
Abe mume wangu.
hebu njoo. Lisa, mimi nimekuita. Kwanza nitaomba unisamehe kama hichi nitakachokizungumza hakitakuwa kizuri kwako, ila imefikia hatua naona sina namna, na mimi ndo mwanaume hapa nyumbani, na siku zote mwanaume ndio mtu wa kufanya maamuzi, maamuzi ambayo mimi kwa imani yangu yatakuwa ni bora kwako, bora kwa upande wangu. Unajua Lisa, tumeishi kwa kipindi sasa mimi na wewe hapa nyumbani. Kweli sikatai mapenzi matamu, lakini kwa upande wa maisha sioni kama maisha ni mazuri. Unakuwa mtu wa kuharibu mimba kila siku, na mimi kama unavyoniona sina hata mtoto mmoja, na nina shida na watoto. Umri wangu unakwenda, sina mtoto. Wewe kila siku mimba imeharibika, kila siku mimba imeharibika. Sasa nimekaa nisamehe, lakini mimi naona tuishie hapa kwa wema tu, tuishie hapa. Wewe urudi nyumbani ukaanze maisha mapya, na mimi nianze maisha mapya. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekukosea nisamehe, lakini sina jinsi.
Mume wangu. Unaniacha kwa sababu ya mimba eh? Kumbuka wewe ndio sababu. Wana sababu ulifanya mimi kuwa hivi mume wangu. Ana daktari alikwambia uweza cha kuzaa. Maana nifanyia hivi mume wangu.
Sawa, sasa hatuwezi kulaumiana kwa yaliyotokea. Hayo yaliyotokea yashatokea. Sasa tutalaumiana kwa yaliyotokea. Sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha basi kama ni madhara mengine yasiendelee, ndio tunachokifanya. Halafu ukiacha na hilo swala la mimba kutoka, hata maisha yenyewe si unayaona. Mimi nimekuwa mtu wa kukosa hata pesa ya kula hapa nyumbani. Maanake kama riziki imetukataa mimi na wewe, sasa kwa nini tulazimishe riziki? Mtoto hatupati, riziki nayo inakuwa ngumu. Mimi bwana nisamehe tu, lakini sasa nikizungumza maneno mengi nitakuwa kama nakukashfu vile wakati tumeishi wote. Ndio maana nikakwambia tunaachana tu kwa amani. Umeona bwana, wewe uchukue kilicho chako uende.
Mume wangu usinifanyie hivyo, nivumilie tu, nivumilie mume wangu. Mume wangu ni hicho tu, au kuna chingine mume wangu niambie.
Sasa nisikilize, mimi natoka hapa, maana yake sasa hapo tutakosa kuelewana. Nikirudi nisikukute hapo nyumbani.
Mume wangu usifanye hivyo, usifanye hivyo mume wangu.
Ngoja bwana.
Mungu, nisaidie, nisaidie mimi. Mume wangu.
Yeye aende tu bwana. Kila kitu bure, yani hamna kila kitu, kila kitu nuksi tupu.
Hamna cha nyota, hamna cha nini, maisha yamekuwa gundu gundu gundu. Wewe mimi mtu wa kukosa mtoto siku zote, unakaa na mtu unamvumilia vipi? Mzigo wa ukweni unaweza kwa kuvunja uti wa mgongo ukiuendekeza. Maisha magumu, mtoto hakuna, kila kitu hamna, alafu unakaa na mtu unakaaje naye? Hapo bora lawama kuliko fedhea. Hamna cha nyota, hamna cha nini, nuksi mikosi kila siku, miwa kukosa pesa za kula. Unasema unavumilia, utavumilia nini? Yeye kama anaenda na aende. Yeye atoke, mimi nitatafuta jiko lingine nitaweka ndani, kesi imeisha.
Ee Mungu, kama mimi ndio niliyesababisha nikose kizazi au ni yeye, basi Mwenyezi Mungu nakuachia wewe.
Mwiba. Huyu mama we, mguu wangu mie, mguu. Oi. Ai, ai, ai. Oi. Mama, nauma. Oi. Mguu.
Mtani.
Ah, Makonde si mtu bwana.
Makonde si mtu wewe. Matumbi kidabuka kula wake za watu. Haya, nzima lakini.
Mi nipo bwana hapa mtani, najaribu kuangalia angalia nyumba yangu hapa, naona majani tena yanafata nyumba. Kwa hiyo kesho nataka nifanye vya usafi hapa ili mambo yawe mambo kidogo bwana.
Ni kweli, ni kweli mtani. Lazima majani yafuate nyumba haya. Kutokana na hali zako mtani sasa ngumu. Mimi ndo nikidabuka nije kukusaidia kulima humu kusafisha safisha kwa sababu mtani. Ila unajua kwamba Mungu yupo mtani.
Una maana gani mtani?
Malipo hapa hapa duniani mtani. Wewe ulidabuka kufanya mabaya kwa mke rafiki yako wewe. Si rafiki yako wa damu yule? Mtani. Mtani uchu umekuzidi, si bora sisi wa Makonde tukidabuka kula panya vidudududu vya pwalini hiyo. Lakini wewe uchu wako kudabuka kula wake wa rafiki zako tu. Haya, ukujua sasa kama Mungu anakuona wewe. Mtani. Mguu umefika huo. Mtoto kakunje yule rafiki yake wa damu akikuhadisia stori kwa ajili ya mke wake, mambo mazuri. Wewe tena juchu likikupata, bwana wewe kwenda kuchukulia mzigo wake mzigo kupeleka wewe kwako. Kunjezia maneno kibao. Kwani wewe ukujua kwamba yule mzigo mzee akiupenda ule? Sasa mguu umefika mtani. Uhangaike kwa waganga, uende sijui kwa dokta, sijui uende wapi. Yaani hata uende wapi labda urudi kwenu kwa. Au labda uniite baba lao nikutambikie tambikie hapo mgundo unaweza kupona huo.
Sasa bwana Masungo, hivi jambo lako wewe la kuoa inakuwaje? Maana naona kimya kimetawala eh? Tangu tulipokaa kulijadili mpaka leo naona kimya. Vipi, unafikiriaje?
Kiukweli mzee wangu, kama unavyozungumza, nilikuwa na lengo hilo, lakini kwa sasa hivi nimekaa nimefikiria, nimeona bwana, bora hili swala niliache, kwa sababu kwa mambo yaliyotokea hapa karibuni, nimefikiria kwa umakini sana kwamba mke wangu nimemwacha kwa makosa, yaani kwamba mimi mwenyewe sijatarajia hili swala kulifanya, lakini kutokana tu na vishawishi na nini, nimemkosea sana mke wangu. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona bora kwanza nitulie tu mwenyewe, nitajua hapo baadaye itakapokuwa basi. Lakini kwa sasa hivi pia nikuombe radhi kwa kukusumbua. Ni hivyo tu mzee wangu bwana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa kingine, unajua bwana Sefu anaumwa, na kama bwana Sefu anaumwa takribani ishapita miezi mitatu. Mimi ndio leo nimepata bahati nimekwenda kumuona. Hivi wewe ushawahi kwenda kumuona ndugu yako? Maana urafiki wenu ni udugu. Bwana anateseka, inaweza ikafikia hatua yule bwana anataka katwa mguu.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu, lakini kuhusu swala la mimi kutoka hapa nende nikamwangalie Sefu nyumbani kwake, mimi hilo swala sina kabisa. Yaani kiufupi, mimi kuanzia sasa hivi nimesha hapa kwamba undugu mimi na Sefu umeshakwisha muda mrefu, umeshakwisha kabisa. Kwanza sitaki hata kuonana naye ninavyokuambia, kwa mambo aliyonifanyia Sefu, kwa ubaya alionifanyia Sefu, hata nikisikia amefariki mimi siendi kuzika. Sitaki kabisa, yani sitaki hizo habari kabisa za kumsikia bwana Sefu. Kanifanyia mambo makubwa sana, mabaya sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye nilikuwa namuamini katika maisha yangu kama rafiki yangu Sefu. Lakini uaminifu wangu mimi ukawa chanzo cha yeye kutumia nafasi hiyo kunidhulumu haki yangu. Kwa hiyo sasa ninachokizungumza kwa sasa hivi, mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndo atakayejua, atakayenilipia mimi maumivu yangu. Yeye ahangaike, nasikia anahangaika, sijui hospitali, sijui wapi, anaumwa, aendelee kuumwa, lakini mimi roho ya kwenda kumwangalia au kumuona au kumpa baraka zangu, mimi hapana. Nimemwachia jambo hili Mwenyezi Mungu, yeye Mungu ndio mlipaji wa yote. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, kiukweli sitaki kwanza kusikia hata hizi habari za Bwana Sefu kwa sasa hivi.
Basi mtani, kuna wakati ukija hapa nyumbani unanitania na kusikiliza, lakini kusema kweli utani wakati mwingine husema kweli. Mimi mtani hali zangu zimekuwa mbaya, lakini kiukweli rafiki yangu nimemkosea sana, na kama malipo duniani haya kweli ni malipo duniani, lakini sasa sina la kufanya. La kufanya sina mtani, nimekaa tu hapa na kazi zangu zinakufa. Yaani nikihesabu miezi niliyokaa hapa nyumbani, kazi zangu zinakufa, hakuna kinachoendelea. Mimi kila siku mguu unauma mtani, sikwambie huu mguu unauma. Ukianza kuuma huu mguu mtani, mimi nalia kama mtoto mdogo hapa nyumbani. Sina la kufanya.
Mtani bwana, ngoja nikushauri. Mtani kiukweli mtoto yule anateseka, anaumia. Sijui unanielewa mtani. Mtoto yule rafiki yako anaumia, mabaya ulimfanyia wewe makubwa. Mtani, kama inawezekanika nenda kamuombe msamaha kweli mtoto yule. Sijui unanielewa. Mtoto roho yake imekunja. Hatujui kama kaenda kupiga manyanga kwa mganga. Maana mtu akikufanya utoke mtani. Mguu tena utakatwa huu. Na kama kamhukumu Mungu mtani mguu huu. Mwaka huu mtani wewe uishi. Lazima yani kama ndipele wewe ujende chini huku. Basi mtani mimi nijabuke kusema tena lingine. Mtani kama inawezekana kumuomba msamaha yule mtoto, mfuate kamuombe msamaha. Na ukishaona umemuomba msamaha umekubalika, basi mtani kama Muislamu nenda msikitini, kama Mkristo somo nenda kanisani, mrudie Mungu wako tena. Sijui umenielewa mtani? Maisha haya kweli mtani, mimi kudabuka kusema nikipita kukutania kukufanyeje, lakini rohoni inaniuma. Nasema mtani wangu anateseka, anahangaika.
Ni kweli mtani, kweli itanibidi nifanye hivyo kwa sababu inawezekana, kwa sababu mtani nimehangaika. Unavyoona hapo mtani, hospitali zimekwisha dawa. Vile unavyonitaniaga mtani sio uongo. Waganga hapo bwana, waganga hapo wanakwisha. Huu mguu mtani nimehangaika, nimehangaika kweli kweli. Kama unavyosema, inawezekana kama unavyozungumzaga mtani maneno yako.
Ni kweli.
Mimi nitakwenda.
Tena nashukuru mtani, kama itakuwa hivyo utaenda tena, jitahidi. Pole mtani. Mtani roho kuniuma mimi
Yaani hapa kazi zangu zimelala mtani.
mtani.